Alizitoa kisha akamkabidhi binti.
拿过来，
Haya.
为什么？
Peleka pale mbeo. Kwa nini sasa? Leta.
我管。
Mzee anasema nitahifadhi mimi.
你管？
Unahifadhi?
给，慢走啊。
Haya, takuona.
哟，您来了。好，
Na wewe uko hapa? Sema ndio, nikuja kupata huduma kidogo ya vinegar. Julian.
老样子。
哎，
Vipi? Ananiambia weka hapo.
啊，打一下啊。
Ah, anko huu. Basi ngoja nikupe na nyongeza. Ambia vipi?
这一觉啊，快完了，新出觉。
Anasema wale sela ambao walikuwa wanakuja kununuaga kwa wingi hawaji siku hizi, wacha tu nikujazie. Haya basi na kuongeza na hapo kidogo.
没。
Mzee anapenda tungi kweli huyu.
哎，给，
你
Unamaanisha nini kunipa hii?
多打的不收，
Extra chenchi.
为什么？
Chenchi nyingi kuliko hela nilotoa.
因为大叔白送了。
Kwa sababu umetupa mfanyakazi wa bure bwana.
行，小水莲，平时
Safi. Juliani, unajua kuelewa vizuri sana.
灵，
Na ni mwenye huruma sana we dada. Mzee akarudishia pesa mfukoni baada ya kurudishiwa chenji. Sasa anaangalia vipi?
水哥怎么样了？
Vipi kuhusu Shu?
他呀，和我爹在后院翻醋胚，
Yuko poa. Yuko anajifunza kutengeneza vinegar huko. Sasa akienda hivi mzee, binti anamziba.
看不见的。
Huwezi kuona bana huko hamna kuchungulia ndani saa hizi.
就是他老做噩梦，
Lakini kila siku anaota ndoto za kutisha, anaota majinamizi tu.
吓醒了。
这孩子啊，
Moyo wake umevunjika sana huyo kijana.
你和你爹啊，多关。
Na baba yako mwambie tafadhali amwangalie vyema.
嗯，
Sawa. Binti alijitahidi sana kumtizama huyu mgeni. Aliambiwa kwamba huyu ni yatima, baba yake, mama yake wameuawa wote, mdogo wake hana ndugu yoyote hapa alipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa kuangaliwa tu.
我弄好了，
Yote yamepita.
睡吧。
Kwa hiyo ulale sasa.
你瞧你，睡觉也没心思呀。
Angalia. Yaani huna hata mpango wa kulala.
一睡着就怕。
Naogopa zile njozi za kutisha tena nikilala.
别做呗，
Anaambia hautaota leo tena.
别做。
Yaani leo hawaji wale ndoto za kutisha haziji leo. Bwana we. Chali akapata hifadhi. Yote hii ni hadisi. Nyakati hizi akiwa peke yake huwa anajigongeaga hiyo filimbi kidogo kidogo. Ni kama kazumaru fulani hivi kakibuyu ambaye kakipigwa kanalia vizuri tu. Mzee anamlinda kweli binti yake, analala naye karibu karibu kabisa, yani sehemu ya hapa na hapa. Sababu hii nyumba ina mgeni sasa, na hichi ndio ilikuwa chumba alichokuwa analala binti. Jamaa alali usiku, anagonga filimbi tu. Mzee alishindwa kupata usingizi. Akajiuliza, kwani kuna nini? Huyu mtu halali. Alifatwa usiku ule ule.
把东西给我。
Leta hapa hiyo.
为什么？
Kwa nini?
大半夜的乌乌鸦鸦，
Katikati ya usiku wa manane unapiga kelele?
我睡不着。
Sina usingizi.
不着也不让别
Kama huna usingizi si utulie. Leta.
我不吹了。
Hii siwezi kumpa mtu.
给我，
Leta hapa nakwambia.
啊，不给就不给。
Ah, baba.
不给我把它摔了去。
Leta tukatupe baba.
你收了刀，还收这个，管的也
Jambia lake umechukua. Uchukue tena na hicho. Sasa atakuwa na nini cha kwake?
吹了。
Anasema kweli jamani, sina hata usingizi.
吹了啊！
Amekosa usingizi baba, ana huzuni unamsumbua.
Kwa nini unakuwa hivyo?
只有我给他扔到城壕里去。
Mzee anasema nitakitupa mbali kama ukiendelea kupiga hicho kikengele. Binti anacheka tu, alifurahi. Na wewe kalale.
哦。
Haya. Maisha ndivyo ambavyo alivyokuwa yameanza pindi ambako alipochukuliwa kuingizwa kwenye familia. Alijikuta kama vile sasa maisha mengine tofauti na ambavyo alikuwa akiishi nyumbani kwao. Nyumbani ni nyumbani tu, na mcheza kwao siku zote hutunzwa. Sasa anampa hadisi binti, kulikuwaje na huyo binti ambaye aliitwa Shuliani, ambaye yeye mpaka leo anajidependent ya kumbukumbu ya mapenzi yao. Sasa twende tuunganishe kwanza sehemu inayofuata ili tuweze kupata majibu hasa ni kitu gani kilichojificha katika sehemu hii. Ina maana episodi yote yaliyojificha basi yanapatikana katika sehemu inayofuata. Wakodombo wale wazee wa mashuka bado wanamtafuta dogo mpaka leo, kwa sababu huo ndo mzizi uliobakia kwenye ile familia. Kwa nini walimuua yule mzee? Hatuna majibu. Waliua mke wake, wakaua kila mtu, bado mpaka sasa hatuna majibu. Tuunganishe kwanza sehemu inayofuata.